Neno linakuambia ya kwamba usiogope, usifadhaike, hakuna jambo inamtokaga na nyuma, maana hii vita siyo yako bali ni ya Bwana. Jipe moyo, kwa maana Mungu Bwana wa majeshi wa Israeli yuko karibu na wewe sana. Siku ya leo amekutembelea, siku ya leo yuko kwa nyumba yako akikuambia, mtazamaji wangu, usiogope. Mungu anakuambia usiogope. Wewe umebarikiwa na Mungu, na yeyote amebarikiwa hawezi akalaaniwa. Bwana asifiwe. Mtazamaji wangu, Bwana asifiwe. Ni siku ingine njema, tunashukuru Bwana kwa kufanya tukaiona tukiwa wazima. Ningependa kuwakumbusha majina yangu ni Pastor Damaris kutoka Mathare North Area 3. Kanisa inaitwa Truth Anointed Ministry. Ningependa tukaombe ndiye tukaweze kusikia neno la Mungu na Bwana atatubariki. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante jioni ya leo. Pokea utukufu, pokea sifa kwa kuwa wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu, wewe hakuna mwingine kama wewe. Pokea utukufu, pokea sifa Bwana Mungu wetu. Twanyenyekea chini yako ili ukatuhudumia Bwana, katika jina la Yesu. Tunapoenda kusoma neno lako Bwana, ukapeana ufunuo wa hali ya juu katika jina la Yesu. Nami ni chombo chako, ukanitumia upendavyo katika jina la Yesu. Na kuomba Roho Mtakatifu ukaniongoze kwa kila jambo nitanena, ikatokana na wewe katika jina la Yesu. Nasema ni asante kwa mwongozo wako, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Ningependa tukaenende katika Ezekia 37. Ujumbe wangu uko mahali pale na Mungu atatubariki. Na nitasoma. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, na tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Maandiko imesema ya kwamba mtumishi wa Bwana akaweza kupelekwa uwandani, akaonyeshwa mifupa mikavu na ilikuwa mingi sana. Bwana akamuuliza, na hii mifupa inaweza kuishi? Akasema, mimi sijui, wewe ndiye unajua Bwana. Bwana pewe sifa. Verse 4 inasema ya kwamba akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana pewe sifa. Huyu mtumishi wa Bwana akaambiwa, toa unabii juu ya hii mifupa, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kufanyika na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Verse 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu imepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha toka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kutimiza Asema Bwana. Bwana pewe sifa. Huyu ni mtumishi wa Bwana, aliweza kutokewa na Roho wa Mungu, akampeleka uwandani, akamuonyesha mifupa mikavu mno, na alipoulizwa hii mifupa inaweza ikaishi, akasema yeye hajui. Akamwambia, wewe Bwana ndiye unaweza kujua. Bwana pewe sifa. Akasema mimi siwezi kujua. Akaambiwa ya kwamba toa unabii. Bwana pewe sifa. Toa unabii juu ya mifupa hii. Haleluya. Uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana pewe sifa. Siku ya leo neno la Bwana linatuambia ya kwamba kuna mtu aliweza kupelekwa kwa uwanda na akaonyeshwa mifupa mingi mikavu sana, na akaambiwa ya kwamba hawa ni wana wa Israeli, ama hawa ni watu wangu. Wanasema matumaini yao imepotea, wanasema hawamuoni Mungu, wanasema wamedharauliwa, wanasema wamefika mwisho wao. Lakini siku ya leo neno la Bwana limesema ya kwamba akaambiwa mtumishi wa Bwana, toa unabii, tolea hii mifupa mikavu unabii, ukaiambia isikieni neno la Bwana. Jioni ya leo wewe mtazamaji wangu, neno la Bwana limekufikia likikwambia ya kwamba ukasikie yale Bwana anataka kukwambia, maana Bwana yuko pamoja nawe. Pengine wewe unasema kama huyu aliona hii mifupa mikavu, unasema matumaini yako imefika mwisho, unasema hamuoni Bwana tena, unasema mimi sitaishi tena kwa sababu nimeishiwa, kwa sababu nimekosa nguvu. Lakini neno la Bwana jioni ya leo ni la kukutia nguvu. Wewe umefika mwisho wako, maana wewe unakaa kama hii mifupa mikavu, lakini nimekuja na habari njema ya kukwambia ya kwamba Bwana Yesu ako pamoja nawe, Bwana Yesu ako karibu na wewe. Ni wewe utatolewa unabii jioni ya leo, ni wewe nitatolea unabii jioni ya leo, kwa maana hii mifupa mikavu unaiona, hii mambo makavu unaiona, Bwana yuko karibu na wewe, anataka ukaitolea unabii. Hiyo unaona haiwezekani, maana Bwana Yesu ana nguvu, maana Bwana Yesu anaweza, maana Bwana Yesu ni mwenye haki na ni mwaminifu kwa kila jambo. Bwana pewe sifa. Sijui umefika mwisho kwa sababu ya jambo gani. Sijui ni kazi umekosa, sijui ni kuvutwa umevutwa kazi, sijui ni familia yako, sijui ni mambo ya aina gani, lakini neno la Bwana limesema ukaitolee hii jambo, hii hali ukaitolee unabii, na wewe utaweza kumuona Bwana. Bwana pewe sifa. Au unaweza sema haiwezekani, hata nikiomba haitawezekana, hata nikitolea unabii haitawezekana, lakini mtumishi wa Bwana aliambia toa unabii ya ukaitolee hii mifupa mikavu unabii, uiambie yenye mifupa mikavu lisikieni neno la Bwana. Jioni ya leo neno la Bwana ndio ninaongea ili ukaweza kulisikia ya kwamba ukitolea hii hali unabii itaweza likasimama tena, utaweza ukamuona Bwana, unaweza kuwa na ushuhuda mara tena, maana wakati umefika mwisho Mungu naye yuko pamoja nawe. Wakati umefika said, yuko hapo, kwa maana Bwana wetu yuko pamoja na wewe. Maandiko ikasema ya kwamba Mungu akasema hiyo mifupa mikavu ni wana wa Israeli, ni watu wangu, wanasema hawana tumaini. Wewe umeishiwa na tumaini, naye Bwana anasema ako karibu na wewe sana. Bwana pewe sifa. Sijui ni jambo gani linafanya uone ni kama Bwana yuko mbali. Sijui ni jambo gani linafanya ufike mwisho. Na jioni ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu yuko karibu na wewe, na ndio neno la jioni ya leo linakwambia hii hali wewe ukaitolea unabii. Wiki jana tulikuwa kwa maombi, tumekuwa tukimtafuta Bwana, hata siku ya leo tunamtafuta Bwana. Na ninakwambia ndugu yangu, dada yangu, mtazamaji wangu, jioni ya leo ya kwamba hii jambo ukilitolea unabii, Bwana Ataweza kutenda jambo mpya kwa sababu yuko karibu na wewe katika jina la Yesu. Mtumishi wa Bwana akasema ya kwamba hii mifupa ni mikavu sana, na hiyo jambo lako unaona kama ni kavu, Yesu anaweza, ili haiwezekani na mwanadamu. Hiyo inaona imekauka, hiyo unaona haiwezekani, nakwambia kuna njia ya Bwana. Isaia 43 inasema ya kwamba pale 19 ati mahali hakuna njia, Bwana hutengeneza njia. Ni jambo gani hili linafanya uone ni kama Mungu hayuko? Unafanya ukaona ni kama wewe unataka kukufa. Hautakufa, utaishi uwe ukisema makuu ya Bwana, kwa sababu Bwana yu hai. Bwana pewe sifa. Mtumishi wa Bwana akaambiwa itolee unabii. Bwana pewe sifa. Toa unabii juu ya mifupa mikavu. Toa unabii kwa sababu ya hiyo hali. Toa unabii kwa sababu ya hiyo ugonjwa. Toa unabii kwa sababu ya hiyo jambo. Toa unabii kwa sababu ya hiyo kazi. Toa unabii kwa sababu ya familia yako. Toa unabii kwa sababu ya biashara yako. Naye Bwana ataingilia. Anataka tu ufungue kinywa na utoe unabii. Hiyo mifupa mikavu, hiyo jambo inaonekana ni kavu, Bwana anasema uitolee unabii. Maana tumekuwa tukitafuta Bwana, tumekuwa tukigojea Bwana, naye ataweza kutenda. Bwana pewe sifa. Pengine utasema, pastor, hii hata ikitolewa unabii haitawezekana, lakini nimekuja na habari njema ya kukwambia ya kwamba kwa Bwana hakuna jambo gumu. Isaia 10 Genesis 18 verse 14 anasema ni jambo gani hilo lililo gumu haliwezekani kwa Bwana? Maandiko inasema hakuna jambo gumu kwa Bwana, yote inawezekana. Hata hiyo inaonekana ni gumu kwa mwanadamu, kwa Mungu ni rahisi sana. Akaambiwa toa unabii, tolea hiyo hali unabii, naye Bwana akaweze kutenda. Bwana pewe sifa. Namba 6 ikasema ya kwamba nami nitatia mishipa yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kufunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu. Bwana pewe sifa. Huu ni Bwana Mungu anasema, hiyo mifupa mikavu ikiweza kutabiriwa, hiyo hali ikitabiriwa, maandiko anasema nami nitatia mishipa juu yenu. Bwana pewe sifa. Yeye Bwana ndiye amesema atatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kufunika ngozi. Kwa hiyo jambo inaonekana iko wazi, hiyo jambo inaonekana ni gumu, Bwana ataweza kuleta nyama, Bwana ataweza kufunika. Uchi hautaonekana kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Hautahaibika, wacha nikwambie, kwa sababu neno la Bwana liko hai na ni kweli, utamuona Bwana. Bwana pewe sifa. Kabla tumalizie, tutatabiria hiyo hali, naye Bwana ataweza kuonekana, na wewe utakuwa na wimbo mpya na utasema nimemuona Bwana. Hapa mbele ikasema ya kwamba nanyi mtajua ya kwamba Bwana pewe sifa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana pewe sifa. Baada ya kutabiria hali hiyo gumu, hiyo haiwezekani, hiyo ugonjwa, hiyo daktari amesema hautapona, tukitabiria Bwana ndiye ataweza kuingilia. Sisi tutafanya kazi ya kuomba, naye Bwana atende mapenzi yake, nawe uibe wimbo mpya ukamuinue Bwana. Bwana pewe sifa. Namba 18 ikasema ya kwamba 11, kisha akaniambia, mwanadamu, mishipa hii ni nyumba yote ya Israeli. Kumbe sisi ndiye tunaona kila jambo kimekauka. Tunasema hii ni Januari, hii ni Februari, mambo imekuwa magumu, mambo imekuwa mazito, mambo haiwezekani kwa sababu ya corona. Nataka kukutangazia ya kwamba Bwana akiwa hai, Bwana akiwa upande wako, hata kama kuna corona, hata kama kuna shida gani, ushindi ni wako. Bwana pewe sifa. Na ndiye Bwana akasema ya kwamba ati wewe mwanadamu, mishipa hii ni nyumba ya Israeli. Wewe Bwana anakuona, wewe umefika mwisho wako. Ndiye Bwana anasema hii ni nyumba ya Israeli, na nyumba ya Israeli ndiyo watu wanaomboleza, lakini kuna wimbo mpya. Bwana pewe sifa. Akasema ya kwamba tazama, tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu imepotea. Bwana pewe sifa. Ni jambo gani hili linafanya ukaseme matumaini yako imefika mwisho, tumaini lako limekosekana kwa Mungu? Ni kwa Mungu tu unaweza ukapata usaidizi. Ni kwa Mungu tu unaweza ukapata uponyaji. Ni kwa Mungu tu unaweza pata Ukombozi. Ni kwa Mungu tu unaweza ukapata rehema. Na kutangazia jioni ya leo ya kwamba neno la Bwana likitoka linatoka na nguvu, linatoka likikomboa, linatoka likiinua, linatoka likiponya, linatoka likiinua. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo hakujalishi ni jambo gani hili limekauka kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya nyumba yako, kuna matumaini ya Bwana. Bwana pewe sifa. Na ndio neno likasema ya kwamba hii mifupa mikavu ni nyumba ya Israeli. Na ndiye Bwana akasema itabiria hii hali, itabiria hii mifupa, ili Bwana akaweze kuonekana. Bwana pewe sifa. Hapo namba 12 ikasema ya kwamba basi tabiri uiambie Bwana Mungu asema hivi. Haleluya. Neno linaongea wasiwasi ati basi tabiri. Haleluya. Hujawahi kutabiri kwa sababu ya hali yoyote yako. Bwana pewe sifa. Na unaambiwa basi tabiri. Haleluya. Tutatabiri siku ya leo na utaona vile Bwana atatenda. Basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi. Tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Bwana pewe sifa. Bwana, neno moja likisemwa tu, neno la Bwana, neno la matumaini. Bwana ataweza kukuingiza mahali haukuwa unatarajia, kwa maana neno moja la Bwana linaweza likabadilisha hali, linaweza likaponya, linaweza likainua, linaweza kukomboa, linaweza kuponya, linaweza kuokoa, kwa sababu neno moja la Bwana linaweza kukupeleka mwaka mzima, linaweza kukupeleka miaka 10, kwa sababu ni neno liko hai, ni neno lina ushindi, ni neno lina utumaini, neno la Bwana. Ndani ya Bwana anasema ya kwamba basi nitayafunua makaburi yenu ili Bwana akaweze kukutoa mahali pale. Mahali wewe umefika mwisho, unaonekana uko kwa kaburi, hata hauwezi ukaishi tena, lakini niko na habari njema ya kwamba baada ya hii neno, mtazamaji wangu, baada ya hii neno kuna kuishi tena, baada ya hii neno kuna kumuona Bwana, baada ya hii neno hii jambo limefanya ukaona hakuna Mungu, ukaona umefika mwisho wako, kuna njia Bwana atatengeneza, nawe utakuwa na ushuhuda na utamwambia Bwana na kushukuru kwa sababu nimekuona. Neno la Bwana likasema ya kwamba nanyi mtajua ya kuwa, verse 13, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakaye wafunua makaburini yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Bwana pewe sifa. Bwana akifunua makaburi na kuwatoa ndani na kuwainua, atawatia nguvu, atawatendea, atawaponya, atawakomboa, atawaonekania, atatengeneza njia mahali hakuna njia, nawe ukaweza kusema umemuona Bwana. Kwa hivyo mwisho wako kumbe ndiye mwanzo wa Bwana. Kufika mwisho kwako ndiye mwanzo wa Bwana. Usifike mwisho tena. Hii ni mwanzo wako wa kumuona Bwana. Hii ni mwanzo wako wa kuwa na ushuhuda mpya. Hii ni mwanzo wako baada ya kutabiria hiyo hali. Hiyo inafanya uone umefika mwisho na kuambia kuna njia, maana Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Hapo chini ikasema ya kwamba nami nitatia roho yangu ndani yenu. Haleluya. Baada ya kutabiria hii hali, Bwana mwenyewe, Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe ataweka roho wake ndani yako ili ukaanze kusema hakika kuna Mungu mbinguni, hakika Bwana hutenda. Kumbe Bwana hutenda hivi kwa sababu yeye ndiye atakutendea. Akiweka tu roho yake ndani yako utakuwa na wimbo mpya. Bwana pewe sifa. Huyu ni Bwana wa majeshi. Kuna jambo wewe dada yangu, ndugu yangu, inafanya ukafike mwisho, ili ukaone mifupa hii ni mikavu sana, ili ukaone hii jambo ni kavu sana. Kumbe Bwana yuko tayari kukuonekania, kukutia moyo, kukutia nguvu, kutembea pamoja nawe. Ni wewe ulikuwa hujajua siri ya kutabiria hii hali, na ukiitabiria mambo yatabadilika. Ni kuitabiria tu, na baada ya kuitabiria, kwa sababu ni neno moja tu, Hiyo jambo, kwa hiyo hali, naye Bwana anaonekana. Bwana apewe sifa. Nashukuru Bwana kwa sababu Bwana yuko tayari ili aweze kukutendea. Bwana yuko tayari ili akuonekania. Bwana ako tayari kukutia nguvu. Bwana ako tayari kukuonekania. Ni wewe ulikuwa umenyamaza, ni wewe ulikuwa unakaa peke yako, ni wewe ulikuwa hauendi nyumba ya Bwana, ni wewe ulikuwa mtafuti Bwana hadi ulikuwa unaona maisha ni mazito. Kumbe Yesu ako karibu na wewe, kumbe huyu Mungu ako karibu na wewe. Ni kumjuliza tu na kutabiria hii hali, na baada ya kutabiria mambo yote yatakuwa sawa. Mtumishi wa Bwana akaambiwa itabiria hii hali, na baada ya kutabiria utaona yale Bwana atatenda. Bwana apewe sifa. Mungu akawaambia hii mifupa mikavu ni wana wa Israeli, ni watoto wangu, ni watu wangu. Bwana apewe sifa. Kuna jambo Bwana anaenda kutenda katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Tunapoenda kuitabiria hii hali katika jina la Yesu, Bwana akasema ya kwamba nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu. Bwana apewe sifa. Baada ya kutabiria hiyo hali, baada ya kutabiria hiyo jambo, baada ya kutabiri, ni Mungu mwenyewe alisema itabirie hii hali. Bwana apewe sifa. Hiyo yako unaona ni kubwa sana, hiyo yako unaonekana ni kidogo. Hiyo yako nakwambia ni kidogo, maana ilikuwa inaonekana kavu sana, kavu mno, na ndiye mtumishi wa Bwana akaambiwa itabirie. Bwana apewe sifa. Kwa neno tu la taratibu, neno fupi, atitabiria hijabu, tabiria hii mifupa. Hiyo mifupa mikavu unaiona, tutaitabiria usiku wa leo, tutaitabiria jioni ya leo. Na baada ya kuitabiria, ninaona Bwana akikuonekania, akikutendea. Maana ni neno moja tu la Bwana linahitajika ili hii mifupa mikavu ikaweza kuondolewa. Bwana akaweke nyama, Bwana akaweke pumzi, Bwana akaweke nguvu mpya, ili na wewe ukawa na ushuhuda mpya. Bwana apewe sifa. Nakwambia wewe ndiye utakuwa ukitia watu nguvu, wewe ndiye utakuwa ukiombea watu, wewe ndiye utakuwa ukiambia watu. Kutoka siku ile niliomba, nilimuona Bwana. Kutoka siku ile nilitabiria hali yangu, nilimuona Mungu. Na wewe watu wakikuja kwako wauliza ulifanya nini, ulienda kwa mganga gani? Utawaambia sikuenda kwa mganga, nilitabiria hii hali naye Bwana akaonekana. Nilitabiria hii hali naye Mungu akaonekana. Nilitabiria hii hali wagonjwa wakapona. Nilitabiria hii hali wengine wakainuka, wengine wakapata nguvu, wengine wakapata furaha. Umekuwa na hii shida kwa miaka mingi, uko na pesa lakini bado unasononeka, bado unaomboleza, ni kama mtu amekufiwa. Ni kwa sababu hujatabiria hiyo hali inakusumbua, na ukimaliza kuitabiria mambo yote yatakuwa sawa. Kwa ajili Roho wa Bwana akiwekwa ndani yako utakuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Nashukuru Bwana kwa sababu tutatabiri jioni ya leo. Kuna kutabiri jioni ya leo, naye Bwana akaweze kuonekana, naye Bwana akaweze kutenda, naye Bwana akaweze kuinua, naye Bwana akaweze kukuonekania katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Hapo chini ikasema ya kwamba nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana, nimesema haya na kuyatimiza, asema Bwana. Bwana apewe sifa. Ati nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Kwa hivyo Bwana ndiye amesema, ndiye ameongea, ndiye amewachilia hiyo hali. Lakini siku ya leo anataka tu tukafungue kinywa chetu, tukaweza kutabiria hii hali, tukaweza kutabiria hiyo mambo inaonekana magumu, hiyo mambo inaonekana mazito, na baada ya kuitabiria naye Bwana aweze kuingilia, nawe ukawimba wimbo mpya. Kwa maana alipelekwa kwa uwanda mahali kuna mifupa mikavu ilikuwa inaonekana kama haitaishi tena. Kuna kuishi tena, maana Bwana alituma nyama, maana Bwana alisema neno, nalo neno likaleta nyama, nyama ikaingia mahali pake katika jina la Yesu. Akaweka pumzi. Watu wa Mungu.
Wakasimama, watu wa Mungu wakawa na nguvu, watu wa Mungu wakakombolewa, watu wa Mungu wakainuliwa. Wana wa Israeli, ni wewe Mwisraeli wa siku ya leo. Kumbe unateseka, kumbe unateseka kwa maana hujawahi sema neno moja, na hii neno moja ukiweza kulisema na Bwana ataonekana katika jina la Yesu. Kuna uzidi kutoka siku ya leo, kuna kukombolewa kutoka siku ya leo. Neno moja tu likiweza kutabiriwa ya kwamba uhai upatikane, ya kwamba upate nguvu, ya kwamba upate uponyaji, ya kwamba ukombolewe. Kuna kuonekaniwa na Bwana, maana Bwana Yesu yuko mahali hapa. Tutatabiri na wewe ukapate nguvu mpya, tutatabiri na wewe ukaweze kupata njia, ukaweze kupata mwelekeo, maana kwa Yesu hakuna kushindwa. Kwa Yesu ni ushindi na tumaini kwa wale wanamtegemea. Bwana apewe sifa. Ile inafanya tu hii majaribu kidogo kidogo isikujalishe, hiyo ni ya mwaminio, hiyo ni ya Mkristo, ili aweze kupata nguvu akienda mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usikose nguvu kwa sababu ya hii mambo kidogo kidogo inasumbua maisha yako, inasumbua imani yako. Ukapate nguvu ndani ya Yesu, naye Yesu akuinue, kwa maana yeye ndiye awezaye. Tabiria hiyo hali, nami nitakusaidia kutabiria hiyo hali yako, kutabiria hiyo jambo, kutabiria hiyo ugonjwa, kutabiria hiyo nyumba, kutabiria hiyo familia, naye Bwana kutoka siku ya leo mambo yakabadilike. Bwana apewe sifa. Ningependa tukaweze kuomba na wewe jioni ya leo, tukaweze kutabiria hiyo hali, maana wewe unajua zaidi, wewe unaijua kutoka mwanzo, wewe unaifahamu vyema hiyo jambo. Ndiye nataka tutabiria na wewe hiyo jambo. Wewe ni kuinua tu, utainua mkono wako kwa sababu ya hiyo hali, maana wewe unaijua imekusumbua miaka nyingi, imekusumbua miezi nyingi, lakini baada ya kuitabiria ni kuamini tu, utaamini, na ukiamini naye Yesu atende katika jina la Yesu. Bwana pewe sifa. Katika Hebrews 11:6 inasema ya kwamba bila imani huwezi ukampendeza Bwana. Kwa hivyo maombi bila imani huwezi ukampendeza Bwana. Lazima uombe kwa imani, naye Bwana akaingilie. Hiyo imani ndio itamguza Bwana. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo nataka tuamini pamoja kwa sababu ya hiyo hali, tukaitabirie naye Bwana aingilie, na wewe ukaibe wimbo mpya katika jina la Yesu. Ukafunga macho yako ili tukaweze kuomba na wewe. Na wewe hujawahi mjua Bwana Yesu, hujawahi mkaribisha ndani yako. Maandiko inasema ya kwamba ako mlangoni Bwana Yesu anabisha roho yako, ukimfungulia aingie. Na jioni ya leo ako tayari kuingia kwa nyumba yako. Mfungulie tukaombe na wewe, umkaribishe ndani yako, na yeye aingie ndani yako, nawe mtakuwa marafiki na mtatembea pamoja, alafu tutatabiri juu ya mambo ingine. Macho yako sema, Bwana Yesu, naja kwako vile nilivyo, nisamehe, nitakase, nitenganishe na dhambi za aina yote katika jina la Yesu. Nimekuja kwako vile nilivyo, niokoe na ukanidumishe katika jina la Yesu. Asante kwa damu yako ilimwagika msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Nasema ni asante kwa kuniokoa na kunidumisha. Kutoka siku ya leo wewe ni kiumbe kipya, wewe si mtu yule wa kale, wewe ni yule ameokolewa, amebadilishwa na damu ya Yesu. Ningependa tukaombe na wewe, nikakuombee na nikaombee huyo mtazamaji wangu katika jina la Yesu, ili nikaweza kutabiri kwa sababu ya hiyo hali. Na tukipotabiri, naye Bwana atachukua usukani, yeye ndiye atatawala, yeye ndiye ataingilia. Mimi nitasimama na hii neno, maana hii neno ni Mungu na Mungu ni neno. Nikitabiri hii neno nawe ukaamini, nalo neno litafanya kazi na mambo itakuwa sawa, na utasema umemuona Bwana. Bwana pewe sifa. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa mtazamaji wangu, ninamuinua mbele zako Bwana wa majeshi. Alikuwa amefika mwisho wake Bwana, na ndio neno lako linasema ya kwamba hii hali imemsumbua siku nyingi, amefika mwisho wake Bwana, na ndiye anakaa kama hii mifupa mikavu. Bwana Mungu wangu, katika jina la Yesu namuinua mkononi mwako. Wewe ndiye unajua anahitaji nini. Ameinua mkono wake mbele zako ili ukaweza Shughulikia ili ukaweza kuingilia yule mgonjwa ukamponye Bwana, na wachilia neno la unabii kwa huyu mgonjwa Bwana, katika jina la Yesu. Natabiri uponyaji, natabiri uponyaji, natabiri uponyaji wako Bwana katika jina la Yesu. Natabiri uponyaji wa hii familia Bwana. Hii familia inalia Bwana, hii familia inakulilia Baba, ninakuomba hii familia isilie tena, na itabiria uponyaji, uponyaji wa roho na wa mwili katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, hawa watoto wanakulilia kwa sababu nyumba yao haina amani, na itabiria amani, natabiria amani yako Bwana kwa hizi familia Jehova, katika jina la Yesu. Wasikulilia tena Bwana, wasiomboleza tena Bwana. Bwana Yesu, tembea kwa hizi familia, maana wamelia siku nyingi, nyumba yao imekuwa imekaa kama hii mifupa mikavu. Bwana anasema ni asante, asante kwa hawa wanatafuta kazi. Bwana, fungua njia na milango, natabiria kazi Bwana kwa hawa vijana Bwana, kwa hawa wazee Bwana. Baba, nawatabiria kazi katika jina la Yesu. Natabiria neema yako kwa kila mmoja Bwana, natabiria ushindi, natabiria kibali Baba, natabiria kibali yako kwa hizi familia. Hakuna kulia tena Bwana, hakuna kufika mwisho tena, maana tumetabiria kulingana na neno lako. Nawe fuatilia hii neno ukalitimiza kwa maisha yao, kwa hii maisha ya watazamaji wangu katika jina la Yesu. Ukiwabariki Bwana, umenibariki Bwana. Natabiria hata taifa la Kenya katika jina la Yesu. Natabiria makanisa, natabiria wachungaji katika jina la Yesu, ukawaonekanie kwa kila jambo Bwana. Nasema ni asanti, ubarikiwe na uinuliwe katika jina la Yesu. Tumeomba na hata kushukuru. Kanisa linaitwa Truth Anointed Ministry, liko Mathare North Area 3. Ukifika pale 2930 ama drive-in, ukipiga simu utaweza kupelekwa ama kuonyeshwa njia na utaweza kufika mahali tuko. Ibada za katikati ya wiki kutoka Tuesday mpaka Friday anaweza patikana saa yote. Ukinipigia tu simu hiyo 0711 214 166 utaweza kunipata na Mungu atakubariki. Mungu akubariki, tuonane wiki ijayo katika jina la Yesu. Amen. Amani ya Yesu.